Karibu sana katika YouTube channel yetu. Awali ya yote, kama bado haujasubscribe YouTube channel yetu, fanya kusubscribe ili uwe mtu wa kwanza kupata habari na matukio mbalimbali. Ila kama bado haujasubscribe, bonyeza neno lililoandikwa subscribe kwenye maandishi mekundu hapo chini, kisha bonyeza alama kengele. Hakikisha umetani on notification ili usipitwe na habari yoyote kila tunapokuwekea kupitia YouTube channel yetu. Michuano ya kombe la Azam Sports Federation Cup ambayo ilisimama kwa muda kupisha michuano ya ligi kuu ya NBC Tanzania Bara kuendelea, sasa inatarajiwa kuanza kuchezwa weekend hii, na michezo hiyo iliishia ikiwa ni hatua ya 16 bora ya kombe la shirikisho la Azam Sports Federation Cup. Kwa hiyo michuano hiyo inaanza weekend hii kwa ajili ya kwenda kufuzu hatua ya robo fainali. Nataka nikutajie timu ambazo zimeingia katika hatua ya 16 bora ambazo michezo yake itaanza kuchezwa weekend hii kuanzia kesho. Timu ya kwanza itakuwa ni Mbuni Football Club ambayo itacheza na Geita Gold, na timu ya pili ni Baga Friends ambayo itacheza na Azam Football Club, na timu ya tatu ni Coastal Union ambayo itacheza na Mtibwa Sugar, na timu ya nne ni Kagera Sugar ambayo itacheza na Namungo Football Club. Timu ya tano ni Tanzania Prisons ambayo itacheza na Police Tanzania, na timu ya sita ni Young Africans yenyewe itacheza na Biashara United. Timu ya saba ni Pamba yenyewe itacheza na Dodoma Jiji, na timu ya nane ni Ruvu Shooting yenyewe itacheza na Simba Sports Club. Lakini michezo hiyo itachezwa tarehe tofauti tofauti. Timu ya Mbuni Football Club ambayo itawakaribisha Geita Gold yenyewe itacheza tarehe 12 ya mwezi huu wa pili mwaka wa 2022 majira ya saa 10 kamili za jioni ikiwa ni Jumamosi hii. Na timu ya Baga Friends ambayo itawakaribisha Azam Football Club yenyewe itacheza saa 1 kamili za usiku ikiwa ni Jumamosi hii ya tarehe 12 ya mwezi huu wa pili mwaka wa 2022. Baada ya tarehe 12 hiyo, michezo mingine miwili itachezwa tarehe 14 ya mwezi huu wa pili mwaka wa 2022. Mchezo wa kwanza utakuwa ni wa Coastal Union dhidi ya Mtibwa Sugar. Mchezo huo utachezwa majira ya saa 10 kamili za jioni, na mchezo wa pili utakuwa ni wa Kagera Sugar dhidi ya Namungo Football Club. Mchezo huo nao utachezwa saa 10 kamili za jioni ikiwa ni tarehe 14 ya mwezi huu wa pili mwaka wa 2022 ikiwa ni siku ya Jumatatu. Na Jumanne ya tarehe 15 ya mwezi huu wa pili mwaka 2022 kutakuwa na michezo miwili ambayo itachezwa. Mchezo wa kwanza utakuwa ni wa Tanzania Prisons dhidi ya Police Tanzania. Mchezo huo utachezwa majira ya saa 10 kamili za jioni. Mchezo wa pili utakuwa ni wa Young Africans dhidi ya Biashara United. Mchezo huo utachezwa majira ya saa 1 kamili za usiku. Na michezo mingine miwili ya mwisho ambayo itachezwa katika hatua ya 16 bora ya kombe la shirikisho la Azam Sports ni michezo ambayo itachezwa Jumatano ya tarehe 16 ya mwezi huu wa pili mwaka wa 2022. Mchezo wa kwanza utakuwa ni wa Pamba wakiwakaribisha Dodoma Jiji. Mchezo huo utachezwa majira ya saa 10 kamili za jioni, na mchezo wa pili utakuwa ni wa Ruvu Shooting dhidi ya Simba Sports Club. Mchezo huo utachezwa majira ya saa 1 kamili za usiku. Na hiyo ndiyo ratiba ambayo imetoka mpaka hivi sasa ya michuano ya kombe la shirikisho la Azam Sports hatua ya 16 bora. Je, wewe unadhani ni timu gani ambayo itafuzu hatua ya robo fainali katika kombe la shirikisho la Azam Sports? Acha maoni yako hapo chini. Pia tuambie unatusikiliza kutoka nchi gani, na kama unatusikiliza kutoka nchini Tanzania, tuambie unatusikiliza kutoka mkoa gani. Pia usisahau kusubscribe YouTube channel yetu ili usipitwe na habari na matukio mbalimbali. Pia unaweza ukatufollow kwenye ukurasa wetu wa Instagram, Facebook na Twitter. Tunatumia jina moja tu la Mwamba 5.